Kwanza ningependa ujitambulishe kwa ambao ndio wanakuona mara ya kwanza, alafu pia utuelezee hapa Nane Nane kwenye banda lako mtu akifika atajionea nini na nini na atapata nini na nini.
Sawa, mimi naitwa Najma Ghani kutoka Afrigreen Equipment Limited. Basically kampuni yetu sisi inahusika na teknolojia zote zinazohusiana na ufugaji wa kuku kibiashara. Kwa hiyo kutokea uzalishaji wa vifaranga vya kuku, ukuzaji, vifaa vya kuwafugia, yani vitu kama keji na mifumo ya kulisha na kadhalika, mashine za kuzalisha vyakula kwa ajili ya mifugo, mashine za shambani kwa ajili ya kuzalisha unga, kuchakata mpunga, kuzalisha mafuta, ukamuaji wa mafuta na kadhalika. Kwa hiyo sisi ndio Afrigreen, tuko kwenye maonyesho ya Nane Nane mkoa wa Dodoma, lakini pia tuko Morogoro na Zanzibar. Utakapokuja kwenye banda letu utajionea vifaa bora vya kisasa vya ufugaji wa kuku kibiashara, ambayo hiyo ndio signature yetu. Tuko na cages hapa tumezileta kwenye display. Tuko na mashine kwa ajili ya kuchakata vyakula vya mifugo mikubwa, ruminants kama vile ng'ombe, mbuzi na kadhalika. Tuna mashine kwa ajili ya kuzalisha pellet, chakula cha punje kwa ajili ya kuku na vitu vingine vyote, lakini ushauri wa kitaalamu pia tutakuwa tunautoa moja kwa moja kwenye mabanda yetu msimu huu wa Nane Nane. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana.
Labda ningependa uanze kunionyesha moja ya bidhaa ambayo mnayo.
Okay, sasa hii hapa, hii ni cage, tunaita layers cage. Kwa hii niliyoleta hapa kwenye maonyesho, hii ni cage yenye ngazi tatu. Hii ni maalum kwa ajili ya kufugia kuku wa mayai, ndio tulioileta. Lakini cage ziko pia za kufugia kuku wa nyama na kufugia kuku wazazi. Hii ni ya ngazi tatu ambayo inamruhusu kuku wa nne kukaa kwenye hii chumba moja. Wanapata maji yao safi na salama muda wote kupitia nipple hii, na wanapata chakula chao kwenye feeder hii. Ukiangalia feeder ni kubwa, chakula hakimwagiki, lakini watakapotaga, kwa sababu hii ni keji ambayo kuku anaingizwa katika umri wa utagaji kuanzia miezi 3 na kuendelea, anapotaga yai lake utakuja kuliokota hapa pembeni likiwa safi na haimruhusu kuku kutoboa hayo mayai. Kwa hiyo ni teknolojia nzuri na nyepesi ya ufugaji wa kuku wa mayai.
Na hii inaweza ikachukua kuku wangapi kama hii hapa?
Hii keji ya ghorofa tatu, kwa kila chumba wanaingia kuku wanne, kwa hiyo jumla yake yote wataingia kuku 96, na kubwa yake ambayo inakuwa na ghorofa 4 itaingiza kuku 128.
Na hiyo ndio ya mwisho kwa ukubwa.
Yes, kwa ukubwa hiyo ndio ya mwisho kwa muundo huu wa type A. Lakini tuko pia na solution ya type H, tunaita H type cage, ambazo hizo ni maalum kwa miradi mikubwa, inaenda mpaka ghorofa 8 na kapasiti yake kwa kila keji moja inaweza kufika mpaka kuku 400 kwa kila seti yake moja. Yeah.
Na ni kwa ajili tu ya kufugia kuku wa mayai au unaweza kufugia pia kuku aina nyingine tu?
Hii keji jinsi ilivyoundwa, ukiangalia kimo chake na kadhalika na dimension zake, ni maalum kwa kuwekea majike ya kuku wa mayai. Lakini sasa unaweza kujiongeza ukaweka majike ya kuku aina nyingine yoyote, kwa sababu kawaida tunaangalia ukubwa na umbo la kuku. Kwa hiyo kuku yoyote wa kike ambaye yuko kwenye umri wa utagaji anaweza kukaa huku pia. Kwa hiyo sio tu kuku wa mayai as in commercial layers, lakini pia kuku kama Sasso wale multipurpose pia anaweza kumweka.
Na bidhaa nyingine ambayo inapatikana katika banda lenu hapa Afrigreen hapa Nane Nane.
Teknolojia nyepesi kama hii inaitwa bell drinker. Ni chombo maalum cha kumpatia kuku maji ya kunywa, maji safi na salama. Kama unaona muundo wake imekaa kama fountain, kwa hiyo tenki kubwa inakuwa imeunganishwa juu, maji yanashuka hapo kama fountain, kuku anapata maji safi na salama muda wote. Tuko na mashine ndogo ndogo domestic hizi kwa ajili ya kina mama labda au watu wanaotaka kuzalisha kuku kwa kiasi kidogo nyumbani. Hii ni incubator, automatic incubator, inaweza kutumia umeme, inaweza kutumia pia umeme wa jua kwa maana imeundwa ina AC na DC. Ziko capacity tofauti tofauti, lakini pia tumezileta kwenye maonyesho kwa wanaozihitaji. Yeah.
Na hizo ndio bidhaa ambazo zinapatikana hapa.
Na hizo ndio bidhaa ambazo tumewaletea hapa.
Okay, kwa mtu ambaye tumeongelea mashine ambayo kwa ajili ya kutotolesha na kuweka kuku wa mayai, labda ina faida gani tofauti na mtu akifanya kufuga kwenye ardhi kawaida?
Faida za matumizi ya keji kwenye ufugaji wa kuku sasa hivi ni nyingi sana. Tukiachilia ile faida ambayo ndio common kwamba inarahisisha sana uhudumiaji kwa maana ya jinsi ya kuweka maji na jinsi ya kuweka chakula, lakini pia keji inasaidia kwenye mambo ya spacing ya. Kama umekaona hapo ni kasehemu kadogo ka mita 2 kwa mita 2, lakini unaweza kufuga kuku 96. Kwenye mazingira ya kawaida unahitaji nafasi kubwa zaidi kuweza kufuga kuku 96. Lakini kuna vitu kama upoteaji wa chakula. Unajua Maarifa na faida kwenye ufugaji wa kuku iko kwenye namna ambayo unaweza kutumia chakula kidogo lakini ukazalisha kwa kiwango ulichokitarajia. Yaani upoteaji wa chakula ndio sababu kubwa pia ya hasara kwa wafugaji. Kwa hiyo kwa matumizi ya keji unaona kabisa hairuhusu chakula kupotea hata kidogo. Kwa hiyo kile chakula ulichopanga kwamba kuku wako ndo akile, basi ndo atakila hicho, hakutokuwa na upoteaji. Lakini kwenye swala la contamination na magonjwa, unaona kwa kutumia cage kuku wako anapata maji safi na salama muda wote, kwa sababu maji yanatoka direct kwenye tank to the pipe mpaka kwenye hiyo nipo ambayo ndo anapatia maji yake. Kuku ana tabia ya kula mayai. Yaani unaweza ukakuta kuna percent kadhaa ya mayai yanakuwa yanakupotea wewe pale pale shambani, kwa sababu kuku alilifikia akalitoboa akalila, au akalitoboa toboa tu akaliharibu. Kwa keji hii inazuia kabisa mayai kuku hawezi kuyafikia, hawezi kuyatoboa. Lakini sababu za kisoko sasa, mayai masafi, mayai yanapendeza, so unaenda kununua mayai yana kinyesi kidogo, yana maranda kidogo, keji inalifanya yai linatoka likiwa liko safi kabisa, kwa sababu halikutani na uchafu. Kwa hiyo kwa sababu sasa tunapiga hatua, tunataka vitu vizuri ambavyo vinauzika ma supermarket, vinauzika sokoni. I think cage is a total package. Yeah.
Labda Najma, unaweza ukanielezea sehemu za muhimu katika ile eneo la hii cage hapa?
Pati za muhimu zaidi kwenye cage, kwa sababu hii cage ni ya kuku watagaji. Yai lina 75% ya yai ni maji. Kwa hiyo keji inamruhusu kuku kupata maji safi na salama kutoka kwenye hii nipo hapa. Kawaida hii pipe inakuwa imeunganishwa na hiyo tenki, ambayo hiyo tenki inakuwa imeunganishwa na tenki kubwa zaidi. Kama tunavyojua tabia ya kuku, anapenda sana kushambulia rangi nyekundu. Yaani ukiingia bandani kugusa kuku, kwa sisi kina dada kama wamepaka rangi nyekundu utaona wanavyojaribu kukushambulia. Nafikiri kwa sababu ya nature yao kuwa ni cannibals. Kwa hiyo watashambulia hii, lakini katika kushambulia watagundua hapa ndipo maji yalipo, safi, salama, baridi. Kwa hiyo hapo watapata maji, wenyewe wanaishi pale, chakula chao watakipata kutoka kwenye feeder hii hapa, na wanapotaga yai huku ndani lita slide, utakuta mayai yako hapa yakiwa masafi na kuku hataweza kuyashambulia kwa sababu yatakuwa yamempita pembeni.
Kwa hiyo hii rangi nyekundu kwenye hichi kidude haijawekwa kwa bahati mbaya.
Sio kwa bahati mbaya, hiyo ni makusudi kabisa, na ndio maana wameweka nyekundu kwa sababu kuku hupenda kushambulia rangi nyekundu. Ukiangalia kwenye mabanda ya kuku, inapotokea kuku mmoja amepata jeraha na linatoa damu, ule wekundu wa damu ukionekana, basi utakuta wanamshambulia mpaka anakufa, kwa sababu kuku ana tabia kushambulia rangi nyekundu. Yeah.
Wanakulana wao kwa wao.
Kuku ni cannibals, kuku wanakulana. Ukita ukiwaweka shambani kama huwapi chakula cha kutosha, njaa ikiwauma, wanamchagua mmoja, wanamtoa sadaka.
Asante sana.